Russia pamoja na Ukraine ni nchi ambazo zipo karibu sana, na hivi karibuni pamekuwa na tafaruku za sitofahamu kati ya nchi hizo mbili ambazo zimeibua hisia za watu duniani kote. Tumesikia na kuona ambavyo Russia akifanya uvamizi katika nchi ya Ukraine kwa kutumia silaha kali. Huu ndio ukweli kuhusu nguvu za kijeshi kati ya Russia pamoja na Ukraine.
Think about the generations and to say we want to make it a better place for our children and our children's children so that they know it's a better world for them and think if they can make it a better place.
Jeshi la anga la Russia lina jumla ya vifaa vya upiganaji 4173. Wakati huo ndege za kivita ziko 772, lakini ndege maalum za kutumwa ziko 132. Pia wana attacking helicopters ambazo ziko 554. Attacking aircraft pia wanazo 544.
In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough.
Lakini wenzetu Ukraine wao jeshi lao la anga Air Force strength yao ni 318. Wana fight jets 69, wana attack aircraft 29, pia wana special mission freights ziko 5. Pia wana attacking helicopters ambazo ziko 34 tu.
If you care enough for living, make a better place for you and for me.
Lakini kwa upande wa jeshi la nchi kavu, upande wa Russia, wao wana magari ya kivita 30,112, wakati pia wanazo rocket projectors 3391.
We shall see in this bliss we cannot feel. Fear or dread, stop existing and start.
Lakini wao Ukraine katika jeshi la nchi kavu, wao wana armed vehicles 12,303, pia wana rocket projectors 492. Katika jeshi la maji upande wa Russia, wao aseti yao kwa ujumla ni vyombo 605, lakini pia wana submarine 70 zinazopita chini ya maji.
Make a better place for you and for me.
Ukraine nao katika jeshi la majini au tunaweza tukasema naval forces, wao total asset yao ni vyombo 38, lakini hawa wa Ukraine hawana submarine hata moja.
Though it's plain to see this world is heavenly.
Mungu ibariki Ukraine, Mungu ibariki Russia, Mungu ibariki dunia, pia Mungu ibariki Afrika.